Sita Tanga. Tunawakaribisha sana sana, na hapa napenda nimkaribishe mkurugenzi mtendaji ili aweze kuwakaribisha na kuwaeleza kile ambacho tumekusudia kuwaeleza siku ya leo. Ndugu yangu Ali, karibu sana.
Assalamu alaikum. Ndugu zangu waandishi habari, karibuni sana, karibuni sana, tunawakaribisha sana, lakini pia tunawashukuru sana kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba majambo yetu yanakwenda. Kwa hiyo kwanza ni kuwakaribisha Mafia Boxing Promotion, karibuni sana. Lakini la pili, tumewaiteni hapa lengo kuu ni kuwapasha watu habari kuelekea pambano la tarehe 16 mwezi wa 11 ambalo litafanyika katika mkoa wa Tanga, Mkwakwani. Na lengo kuu la faiti hii kwanza ni kuisapoti serikali. Serikali baada ya kuona vijana wetu hawa wamefanya vizuri katika fight iliyopita iliyofanyika tarehe 5 mwezi wa 10 hapa, na wengi wakashinda kwa knockout na zawadi zikatoka, heshima ikabaki Tanzania katika knockout ya mama phase 1 ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam Magomeni katika ukumbi wetu. Na serikali ya mkoa wa Tanga ikafurahishwa na wakaomba tuandae pambano. Lengo kuu la pambano hili ni mambo matatu tu au mawili niseme, lakini la kwanza ilikuwa ni kuhamasisha zoezi zima la upigaji kura. Nafikiri tuko aware, kila mtu anafahamu tarehe 27 mwezi wa 11 kama sijakosea, kutakuwa na upigaji wa kura. Kwa hiyo hata fight yetu hii tumekwenda na kauli mbiu inayosema kwamba ngumi ya Tanga, kura yangu ndiyo maendeleo yangu. Ni kuonyesha kwamba tunaiunga mkono serikali katika swala zima la uhamasishaji wa kupiga kura. Sawa sawa jamani, naomba ieleweke hivyo. Ngumi ya Tanga, kura yangu ndiyo maendeleo yangu, ndiyo kauli mbiu ya pambano litakalofanyika pale Tanga. Kwa hiyo tunaisapoti serikali kwa asilimia 100 kabisa kwenye kuhamasisha watu wajitokeze kwenye kupiga kura tarehe 27 ili kila mmoja aitimize haki yake hii ya upigaji wa kura. Kwa hiyo tumejaribu kuitikia au kufuata maelekezo ya serikali kwenye kuandaa pambano hili. Itafanyika katika mkoa wa Tanga tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo tunakaribisha wote, kila ambaye atakayeweza kufika basi milango iko wazi, anakaribishwa kufika. Lakini swala jingine tumeangalia sehemu nyingine, hatukuangalia Mafia Boxing peke yake. Wako mabondia wengi zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumejaribu kukusanya au kuchanganya ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo pambano litakalofanyika Tanga halihusishi tu peke yake mabondia wa Mafia, no. Tumechukua mabondia kutoka kempu nyingine. Tunao Knuckles, nafikiri watakuja kuongea hapo kwa kidogo, kusalimia hapa ili watu waweze kuwaona. Tunao na baadhi ya mabondia wengine kutoka katika kempu nyingine watakuja hapa. Kwa hiyo tumechanganya ladha tofauti tofauti kutoka Mafia Boxing, lakini kutoka katika kempu nyingine, lakini pia bila kuwasahau mabondia wa Tanga ambao wao ndio wenyeji kule, ndio wenyeji wetu, na wao pia watashiriki. Nafasi tunayo na tumeitoa nafasi hiyo kwa mabondia wa Tanga ili na wao waweze kushiriki kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tumejaribu pia kuangalia katika upande wa burudani ili watu waweze kupata ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 11 nafikiri ladha itakuwa ni nzuri zaidi kwa kule kuchanganya baadhi ya mabondia kutoka baadhi ya kempu nyingine. Kwa hiyo ladha itakuwa nzuri sana. Tunaombeni sana muwe pamoja nasi tarehe 16 mwezi wa 11, mwezi huu wa 11 2024. Tunategemea kuwa na bouts takriban 17. Bouts 17, na tumejaribu kuangalia muda zaidi. Tumeonelea zaidi kuanza mapema, kuanzia saa 10 alasiri.
Mapambano, fight za utangulizi zitaanza saa 10 alasiri kwa ajili ya kuchunga muda zaidi na kutowachosha watu kuweka mpaka saa 8 za usiku. Kwa nafikiri by saa 5 saa 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika. Kwa hiyo tutaanza saa 10 mapambano yale ya utangulizi, baadaye yatakuja mapambano mengine ambayo tutakuwa tumeandaa hapa. Tunayo main card yetu. Main card yetu tunaye hapa ndugu yetu Kalolo Amiri ambaye yeye ndo atakuwa main card yetu kutoka Mafia Boxing, ambaye Kalolo yeye atapigana na Lusizo kutoka South Africa, na ndo main card yetu. Kalolo Amiri ndio main card yetu, atapigana na bondia kutoka South Africa. Na pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye pia atapigana na bondia kutoka Philippines. Tunaye Frenki Shegembe. Frenki Shegembe ambaye yeye pia atapigana na bondia kutoka Ghana. Lakini tunaye Abdalla, huyu atapigana na bondia vile vile kutoka Uganda. Kwa hiyo tuna bauti 4 za kimataifa katika tarehe hiyo 11, tarehe 16 mwezi wa 11. Tuna bauti 4 za kimataifa. Lakini tunaye pia vile vile Abdurrahman Magoma, kijana huyu mdogo lakini ana machachari sana, na yeye atapigana na Shouden, atapigana na Haji Juma, atakuwa naye pale Tanga. Lakini tunaye Kato Mchemba ambaye yeye atapigana na Saidi, atapigana na Saidi Wigo. Lakini tunaye Abdalla Twaha ambaye yeye atapigana na Ibrahim Komu. Lakini tunaye Juma Thabit ambaye huyu atapigana na Magambo Christopher. Tunaye Lukmani Kimoko ambaye yeye huyu Lukman atapigana na Bosco Bakari. Tunaye Shauri Athmani ambaye yeye atapigana na Abdalla Muhumba. Lakini tunaye Yusuf Kileo, huyu atapigana na Hassan Waziri. Tunaye Alan Kamote, mkongwe huyu. Alan Kamote nafikiri wengi mnamfahamu, huyu atapigana na Saidi Zungu hiyo tarehe 16 mwezi wa 11. Lakini tunaye Ramadhan H Ramadhan, huyu atapigana na Salum Nasoro. Tunaye Halima Vunja Bei. Umeona yale niliyozungumza. Tumechukua ladha tofauti tofauti, hatukuchukua wanaume peke yake. Safari hii tunao mpaka sawa sawa. Kwa hiyo Halima Vunja Bei tunaye huyu, yeye atapigana na Halima Bundala. Bandola. Samahani sana. Ulimi kidogo umeteleza. Halima Vunja Bei atapigana na Halima Bandola. Tunaye Oscar Richard yupo hapa. Huyu atapigana na Paul Magestai. Oscar Richard atapigana na Paul Magestai katika hiyo tarehe 16 mwezi wa 11. Lakini tunaye Saidi Mundi, huyu atapigana na JJ Ngotiko. Tunaye Mudi Dame, hao ni mabondia wa Tanga, tumewachanganya. Mudi Dame atapigana na George Dimoso. Sawa sawa. Tunaye Mustafa Jafar, huyu atapigana na Ramadhani Jumbe. Tunaye Abdul Musini, yeye atapigana na Godfrey John. Kwa hiyo hawa ndiyo mabondia watakaoshiriki pambano hilo la tarehe 16 mwezi wa 11. Tunataraji kuwa na mapambano mazuri zaidi, yenye kuvutia zaidi, yenye spidi zaidi na yenye ushindani zaidi. Kwa hiyo tarehe 16 wote kwa pamoja twendeni katika mkoa wa Tanga kushiriki katika pambano hili. Kwanza viingilio, ni rudi katika swali lako la kwanza, viingilio vyetu ni rafiki sana na tumejaribu kuwafikia watu wote, hatukuangalia tu watu ambao wenye uwezo fulani, hapana. Viingilio kawaida itakuwa ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000. Viingilio vyetu kawaida ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000 pale Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Zawadi sisi kama tutakuwa live, iko confirm kupitia kwanza Mafia Online TV. Hii itakuwa live kupitia Mafia Online TV. Bado tupo katika mazungumzo na baadhi ya media, tuangalie nani ataweza kushika nafasi hii kwenye kurusha. Nafikiri ndani ya siku mbili itakuwa lishamalizika hili swala na tutapata taarifa tu, wala hakuna wasiwasi kuhusu hilo. Kuhusu zawadi nafikiri sisi Mafia Boxing Promotion tunao utaratibu wetu ambao tumejiwekea.
kwenye kuwapa motisha au hamasa vijana wetu. Hii hapa safari hii tutaiacha kama ipite, lakini zawadi zile kubwa zaidi zitakuja Desemba phase 2 na kocha mama phase 2. Hii ni phase 1 ambayo imepita, lakini kuna phase 2 Desemba, tutawaambia wapi, bado wakati wake hujafika. Lakini zawadi tunazo ndogo ndogo tu ambazo tumeziandaa kwa vijana wetu hawa kuelekea pambano hili. Hii itabaki kuwa kwetu, management ya Mafia Boxing tutajua jinsi gani ya kulikamilisha hili. Lipo kama kawaida kwa vijana wetu, wala hakuna wasiwasi juu ya hili.
La mwisho jangine, tarehe iliyotokea pia kuna pambano.
Kuhusu sisi baada ya kumaliza fight hapa, labda nikujibu vizuri, tulifanya sherehe sababu mabondia wengi wa Mafia Boxing ni vijana ambao wanaishi Tanga, tukaamua kuwapeleka nyumbani kwenda kusalimia. Sawa sawa, Mwanzo mwanzo nafikiri tarehe ilikuwa tarehe 10 na tarehe 7 8 baada ya pambano kumalizika. Sherehe zile pia zilipokelewa na serikali ya mkoa wa Tanga, walipokea vizuri sana. Wao wenyewe serikali wakapanga tarehe hiyo, tarehe 16 mwezi wa 11. Sio sisi Mafia Boxing, tuliona vizuri. Tarehe 16 mwezi wa 11 ni serikali ya mkoa wa Tanga kuona kwamba kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 27 hakuna siku nyingi hapa. Lazima siku pekee ambayo tungeweza kuandaa fight hii ni tarehe 16. Kwa tarehe ilipangwa kabla ya hayo ambayo unasema wewe. Sasa sisi tunafuata maelekezo ya serikali, ni viongozi wetu, hatuwezi kuwavunjia heshima. Tumetekeleza maagizo yao kuelekea tarehe 16 mwezi wa 11. Haya mengine nafikiri tutaachia wengine ambao wao wanaofahamu zaidi kuhusu tarehe 16 mwezi wa 11. Sifahamu kiundani zaidi, ninachofahamu mimi tarehe 16 mwezi wa 11 Mafia Boxing Promotion kuna pambano Tanga. That's all. Sasa pambano litakuwa na raundi 10. Main card itakuwa na raundi 10, na kuhusiana na swala zima la muda, na ndio maana tumejaribu kuja chini zaidi, kutoka kuanza saa 2 usiku au saa 1 usiku mpaka kuja saa 10 alasiri. Lengo na madhumuni ni kuchunga huo muda isije ikatokea tumevuka siku nyingine. Maana ukiangalia hata posters zetu, bana zote, matangazo yetu ukiangalia tumeweka pale, tumeandika kabisa mapambano ya utangulizi yataanza saa 10 jioni. Hiyo yote ni kuashiria kwamba tumechunga ule muda usije ukavuka zaidi ya saa 6.
Swali lingine,
Kuna mkanda katika hayo hizo fight za international, kuna belt inagombaniwa.
Kuna hatuna fight ya mkanda. Hatuna fight ya mkanda. Hatuna fight ya mkanda. Hatuna fight ya mkanda.
wanahabari, swali hapa.
Ambazo za kwanza nijibu swali lako la pili, fight za utangulizi si zile ambazo labda zenye si nikeje katika hazipo katika record. Ni vijana tumejaribu kuchangamsha ukumbi, kuchangamsha tamasha katika siku hiyo. Kuna mapambano ya utangulizi ya vijana kutoka Tanga, wao wataanza kupigana katika siku hiyo. Fight hizi hazipo katika record. Zile ambazo zipo katika record ndizo zitaanzia baada ya mapambano ya utangulizi. Kwa hiyo tumejaribu kuliangalia hilo ndugu yangu. Sawa sawa. Lakini la pili imezungumza kuhusu ngumi ya, kwa nini ngumi ya Tanga? Kwa nini ngumi ya Tanga? Hii ni kutokana na maombi ya serikali ya mkoa wa Tanga baada ya kuomba tuandae ngumi katika mkoa wa Tanga. Lengo kama alivyozungumza kuhamasisha watu kwenye kupiga kura, tukaona tuipe heshima ile ile ngumi ya Tanga, kwa sababu serikali ya Tanga imeomba pambano hili lifanyike kule, tukaipa ngumi ya Tanga, lakini chini kukaja kauli mbiu kura yangu ndiyo maendeleo yangu. Sababu ilitupelekea kutia neno hilo ni hiyo ndugu yangu.
Na swali la mwisho, bila shaka Mafia ndio promotion ya kwanza kuhostiwa na Daktari Samia Hassan Suluhu, Mtanzania namba moja mpenda michezo, kuelekea ngumi ya Tanga. Naamini bado mama jicho lake lipo kwenu. Mnaamini nyinyi kama management mna deni kubwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mama anaendelea kusapoti boxing kama ambavyo amefanya katika kipindi kiliyopita, akatoa fedha zake hapa?
Kubwa sana kwa kiongozi namba 1 kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonyesha hisia zake juu ya tasnia hii ya ngumi. Kwetu sisi ni fahari moja kubwa sana sana, na tunasema si Mafia tu peke yake kwenye deni, ni tasnia ya ngumi kwa ujumla wake. Tuna deni kubwa sana, kwa sababu mama haangalii Mafia peke yake. Nafikiri juzi mmeona kuna mmoja wa bondia wa Tanzania alishinda kule akarudi hapa, lakini mama pia akafanyaje? Akampa zawadi yake. Kwa hiyo hii mabondia waelewe kwamba jicho la mama haliangalii Mafia Boxing peke yake, linaangalia tasnia nzima ya ngumi kwa ujumla wake. Kila bondia wa Tanzania ana deni juu ya hili. Bondia yote akipigana na mpinzani kutoka nje, bondia huyo anaiwakilisha Tanzania, hawakilishi brandi yake wala hawakilishi familia yake wala hawakilishi sijui, hapana, anaiwakilisha Tanzania, taifa kwa ujumla wake. Kwa kila bondia ana deni kubwa juu ya hili, kuhakikisha kwamba kile anachokiendea basi anakiendea kwa ukamilifu wake na kuleta matokeo chanya, kuhakikisha kwamba taifa linabaki na heshima yake kama watu wanavyotaka. Kwa hiyo kila bondia, kila mmoja wetu ana deni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunamfunika nguo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba taifa letu hili lisipate aibu, taifa letu hili liwe juu kabisa katika tasnia nzima ya ngumi hii. Nafikiri niliweke hivi tu ndugu yangu.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka site. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.